Hey, ni aje watu wangu wa nguvu mazee, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, guys, guys. Semeni udaku. At least sasa ni good news juu saa hii Charity yako na furaha kidogo pale hivyo, hata kama mtu wake bado hajarudi, but furaha iko. Na unajua si tunaendaga, si tunasema tunafuatanga step by step. Daktari alituambia tusikuwe na pressure. Juu kuna time yenye alipata safari akatoka nje ya Kenya. But akatuambia nyi relax. Guys, unajua kitu kama ni mzuri lazima isifiwe siku zote. So daktari after amerudi alituambia twende tutafute huyu kijana anaitwa Clinton, tutampata. Na yenyewe tulimpata. Kijana ako na pesa but hataki kurudisha pesa yenyewe. Tukakutana na yeye, tukakaa na yeye kwa gari, tukakuja. Kitu ya kwanza tulimwacha kwa gari akiwa na maafisa pale hivyo wenye walikuwa na uniform, but okay, nilirecord but sikuweza kupost juu ya nini? Juu niliambiwa na wale maafisa kidogo kazi yao haiwaruhusu kuonekana kwa media, na mimi ni nani? Mimi as long as nimekutana na wewe na umeniambia bro, hii kitu haifai ionekane kwa media. So time niliambiwa hivyo nikasema hiyo video sita upload. Ilikuwa ni upload pale kwa Brighton the PL, but kidogo vile nilikatazwa ikabidi nimesikiza. Unajua siku zote nasemanga kitu moja, heshima ni kitu ya muhimu. Juu hakuna venye tumeelewana na wewe uniambie Ray, hii kitu yenye tunaongea na wewe usiweke public, na mimi naye nikuwe kichwa ngumu niweke public. Kidogo inaweza letea pia mimi shida ama ituletee shida tukiwa kama team Brighton. So guys, hiyo kidogo hiyo video mtaweza kuiona juu nilikatazwa kupost. Mimi naye siwezi jilazimisha kupost kitu yenye nimekatazwa. Guys, good news iko, but before that kakutana na Clinton, akakuja akakutana na sijui ni mama bibi yake kama bibi ya mamake. Kidogo hapo hivi nachanganya kidogo juu nasikia anakula kuku na kifaranga. So hatuna evidence, si tulisikia kutoka kwa bibi yake ule Christine alisema okay, mi mwenyewe binafsi niliona messages na hizo messages ni prove kuwa wanafanya ngono. Mimi sitaki kuongea vibaya hivi. After pale hivyo, si unajua mama Christine ako na miguu za ng'ombe, bado daktari alikataa kumtoa, akamwambia utakula ujeuri mpaka siku yenye mtapeana mtoto na pesa. Hapo nimewaibia tu siri. Kama umeona hiyo video pale kwa Brighton, hapo unajua kila kitu yenye inaendelea hapa. Akawaambia hii miguu nitatoa na zile manze zinatupa. Yaani huyu mama hata manze nilikuwa na shoot nikiwa namhurumia tu. Ah, huyu mama like yaani unamhurumia, ni mtu mwenye unamhurumia tu. Huyu mama hajielewi. Yaani yuko tu. Yaani nasikia banze anakoja paka kwa besheni. Amekaa pale nasikia hizi move yani okay. Hata sijui nizaambia nini manze. Wadau, mimi usiseme ati namchekelea ama sijui nimekuja hapa na udaku wenyewe. Ah, mimi sina ubaya na msee yote. Ile tu kitu yenye najaribu kusema hapa hivi manze. Like kula jasho yako. Kama uko mahali, kula jasho yako. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni msichana, make sure unakula tu jasho yako. Acha kuchukulia like advantage ule msee mwenye maybe yuko Kenya, unaona like kama mtu haikutana. Manze, inji ni ndogo sana. Inji ni ndogo sana. Hata ukue uko wapi, utapatikana tu as long as unakula kitu yenye si yako, utapatikana manze. But nashukuru daktari alituwezesha kupata kila kitu. Hata kama mtoto bado hajapatikana. But jana nani Clinton amepeana 350,000 cash money. Anasema zingine ziko kwa bank. Afisa Gideon alituhakikishia hivyo. Sema zingine ziko kwa bank na zile atatoa. Na daktari by the before daktari akuje, manze huyu boys ako na imagine tulikuwa tumekaa naye kwa gari. Badala tu like si lazima, by the way, si lazima sometimes kila kitu ionekane public. Unajua wakikutana sisi hatukukua. Wakati wamekosana saa hii, wakati Charity alipiga simu akatuambia hivi na hivi na hivi ili happen. Ikakuwa like lazima sisi tutaingilia na lazima venye tumeanzisha hii kitu lazima tu process kila kitu, lazima tu yani kila, unaona ile kitu inaitwa like lazima apate justice. Hiyo ndio tulisema tu lazima apate kila kitu yake ndio tutaacha story. Kwanza uzuri wa Brighton ni akianza either akuwe mgonjwa Akuwa na kazi zingine pale za kufanya, si hata anafanya kazi moja by the way, ako na kazi mingi sana za anafanya, but hata akiwa ako busy aje, eh? Uzuri wake ni atakwambia, "Ray, leo niko naingia ofisi, enda ongee na hao watu usikie ni nini wanaongea." Na uzuri kila kitu yenye tutaongeanga tunaweka public. So tukafika pale, kijana ameshtuka, ameona miguu za ng'ombe. Kumbe hakuwa anajua kama mama aliwekewa miguu za ng'ombe. Ameshtuka, amepanic. Like guys, hii familia inachekesha. Inachekesha. But mwisho wa siku mimi huambianga mtu aje, tumia nguvu yako kupata pesa. Wacha kuumiza mtu, wacha kudhulumu mtu ndio ati ndio ufaidike. Siku zote mi hukatazanga msee. So guys, story ni mob, mambo ni mingi, lakini saa ile kitu nashukuru daktari naye ni gani? Pesa ishaanza kurudishwa, mtoto yuko hai, na Charity saa at least furaha imeanza kurudi kwa uso yake. Na sisi tunaambianga kila siku, kama uko na any problem na unataka kusaidiwa, guys, Usiende kwa uganga. Kama sasa hawa walienda, sijui walienda Tanzania, sijui walienda wapi juu ya uganga yao hapo hivyo, sijui ya nini, lakini mwisho wa siku ni gani? Hakuna kitu wamepata. Unaona? So wadau, mimi naambia tu for free, usiende kwa uchawi, na at least maybe ufanye beshte yako ama mtu wa kwenu ndio arudi chini. Hiyo itaisaidia kwa maisha. Na tunaambianga kitu moja, wewe utaenda kwa uganga, lakini kuna mtu mahali, kuna pastor, kuna daktari ako mahali, yeye naye alipewa nguvu ya kusaidia. So wakati wewe unaenda kwa uganga yako, wakati unaenda kwa vitu zako za nini, naye Mungu naye ni nani? Mungu ali baada huwezi jua mipango za Mungu by the way. So sometimes mimi huambianga tu wasee, maze tuache kudhulumiana juu ya kitu hakuna. So to like guys, story ni mob maze, story ni mingi zenye inafaa niongee, but ja muda inafaa saa hii ni by the way nilikuwa naenda ni meet naye leo. Nataka nitoke hapa kwa nyumba saa hii niende ni meet nao nisikie venye wanaongea, na kila kitu itakuwa recorded, nitakuwa na post kila kitu zenye hazitakuwa zinapostiwa kidogo, itakuwa nawaletea hapa hivi, ama itakuwa nakuja na naiongelea hapa hivi. Mna make sure mna watch, mna make sure mna subscribe, na make sure una share hii video pia, juu kama utafanya hivyo kidogo utakuwa unachoma. Manze, make sure una comment, make sure una like hii video, make sure unafanya kila kitu vile inafaa manze. Guys, tuombeane mazuri, na siku zote tunasemanga God ndio kila kitu. So hii mambo ya kuombeana mabaya jo haifai. Kula nguvu yako, wacha kukula nguvu ya mwenzako siku zote. Wacha kuchukulia opportunity juu mtu ako majuu ama juu ako Nairobi huko ushago, so like unamuibia. Yeah, haifai kwenye maisha. So guys, stories ziko mob na nitakuwa nawaletea kila kitu. Kwa leo acha tuachie hapa manze. Stories ziko mob na mnajuanga mimi mliniambia nilikuwa naongea sana sasa siku hizi sitaki mambo mingi. So manze, make sure una subscribe, make sure una comment. Kama hujui nini inaongelewa, enda kwa BrightonTheePL, watch kila kitu hapo hivyo, utaweza kujua Ray alikuwa anaongelea nini manze. So guys, kwa leo ni haya tu manze. Bye bye guys, love you.